Distant lands, a voice arose with mercy wide as ocean flows. In Francis' smile, we saw the grace of Christ alive in time and place. He walked with poor, embraced the weak, with words of peace so calm, so meek. No golden throne could cage his way. His gospel shone in humble clay. Ah, Papa Francesco, light of love, guided by the dove above, you showed us how to serve and be.
Ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake basi kupitia kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilimpendeza kunituma nimwakilishe na kuwawakilisha Watanzania wenzetu kwenye siku hii muhimu ya kihistoria katika ulimwengu. Kwangu mimi, pamoja na heshima hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia, nimefurahi sana kusali na kumsindikiza kiongozi ambaye alikuwa ni mnyenyekevu sana, aliwajali maskini, lakini kubwa kuliko yote alipenda kusisitiza sana amani, amani ya mataifa. Na kama Watanzania wanakumbuka, alifanya jitihada kubwa sana kutafuta amani nchini Sudani, kiasi hata cha kupiga magoti kubusu miguu ya viongozi wa Sudani akiwasihi watafute amani, waache bunduki pembeni. Na hili ni fundisho kwetu kama Watanzania. Mwaka huu tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, kiongozi huyu alitutakia amani, basi na sisi tuitafute amani, tufanye uchaguzi wa amani usio na vurugu. Lakini pia niwajulishe Watanzania kwamba Baba Mtakatifu Francisko, kati ya nyaraka za mwisho ambazo alisaini ni barua aliyokuwa anamwandikia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiitakia taifa letu siku njema ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo tumepata baraka kweli kweli. Aliipenda sana Tanzania na aliendelea kuiombea Tanzania. Basi nasi tumuombee Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Ah, Papa Francesco, now you soar through heaven's wide and open door.